Hata kama tunapata haya mafunzo, lakini misitu yetu tukiichoma moto, basi tutakuwa hakuna tunachokifanya, kwa sababu nyumba za hawa tunawaambia waende ndio hiyo misitu. Sasa misitu yenyewe tunapiga moto, watakaa wapi?
Baada ya wilayani Ruangwa mkoani Lindi, sasa ni rasmi ndani ya wilaya ya Liwale.
Leo hii asubuhi mimi naenda kupuliza asubuhi, nimekwenda kupuliza shambani pale. Ina maana kwamba hao tembo wameondoka baada ya kusikia mlio wa mashine. Wakulima hawajavuna mazao ya aina yoyote zidi ya tembo kukula mazao yetu.
Miongoni mwa mambo ambayo yametiliwa mkazo na mkuu wa wilaya Bi Judith Martin Nguli ni uchomaji holela wa maeneo ya misitu.
Taasisi za kiserikali na zile zisizo za kiserikali zinazohusiana na masuala ya misitu, namna ya kuhifadhi misitu, waje Liwale. Tunawaomba sana waje kutuelimishia Liwale kwa sababu ni changamoto. Kuna imani yao ambayo akichoma anaamini atakuwa ndio mjasiri, mbabe. Kwa hiyo anawasha moto kuangalia umbali unakokwenda ili aweze kupata kujionyesha yeye ni yaani kuwa na hiyo imani ya kuonyesha uwezo wake.
Naomba tushirikiane kutunza mazingira yetu ili tutengeneze nyumba za hawa wanyama tunawapeleka huko ili sisi kutukae salama. Wakifika kule akikuta misitu yote imeungua, huku nyumbani kuna misitu, watakuja huku, tatizo litakuwa halitaisha.
Ndovu wanavyotuvamia maeneo yetu, yani pale tunasemaga hebu kwa vile wapo kwenye poli tuchome moto kusudi hawa pengine watakuwa wanasogea kwenda mbali. Ila kulingana na wataalamu wetu walivyokuja kutupa haya mafunzo, naamini kama tutayafuatilia mafunzo haya, naamini ndovu watakuwa wanatoweka.
Hapa ni kijiji cha Ngumbu kilichopo wilayani Liwale, na mimi ni Doto Kadosho, ATV saa moja.